Ya basi karibu tena Radio Jambo, ni saa 2 na dakika 35. Saa 2 na dakika 35 ikiwa unasikiza Radio Jambo na kipindi kama kawaida ni Gidi na Ghost asubuhi. Tunaingia kitengo cha patanisho na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha asubuhi ya leo Bwana Ghost Mulee ni huyu shabik ambaye anasema jambo patanisho, mimi ni Justus Ochieng kutoka maeneo ya Yala, Siaya County na ana miaka 35.
Yes.
Naomba nipatanisha na mke wangu anaitwa Namarome Mulongo ambaye ana miaka 33 na anasema tumekuwa kwa ndoa kwa miaka 15 na tuko na mtoto mmoja na nilimpata na watoto wanne. Nilikosana na mke wangu February 2024, hiyo ni last year, Baada ya mimi kutoka tu kazi na nikampata tu ameenda na kubeba vitu vyake vyote.
Mm.
Kwa hivi sasa mimi niko hapa Dandora na yeye yako kule maeneo ya Korogocho na akanipatia namba ya mke wake.
We.
Okay, kwa hivyo bwana Justus, ningependa tukupigie simu utueleze mambo yako ili tuone vile tunakusaidia kitengo cha patanisho. Kwa hivyo naomba
Please enter your password, followed by the pound key.
tafadhali shika simu yetu ili tuweze kusikia
Thank you.
mambo yako na tuone vile tunakusaidia hapa Radio Jambo. Hello.
Halo.
Justus, habari gani?
Mzuri sana.
Kuna mahali unaweza ongea, uko mahali unaweza ongea vizuri? Hii ni patanisho eh?
Yes, niko mahali pako sawasawa.
Haya, hebu tueleze kwa ufupi nini ilitokea kati yako na mke wako?
Bwana Gidi,
Mm.
nilikuwa na bibi, nilikuwa nakaa bibi yangu
Mhm.
ambapo tumekaa naye sasa hivi karibu ya miaka 15.
Mm.
Sasa hali tu mambo yayo, naona makanisa au maaskofu ambao wako kwa vibanda hawa.
Mm.
Ndio kunaye askofu wa kibanda anaitwa Apollo, ndiye alikuja akamchanganya na akamtoa kwa nyumba ati anamuoa.
Mhm.
Sasa alipomtoa kwa nyumba ati anamuoa, wakaenda sehemu zile za City Cotton.
Mm.
Sasa alipoenda na yeye kule akamwachanisha tena huko, akarudi sasa akamwachanisha na familia hii yenye nilikuwa nayo na yeye.
Mhm.
So sasa amerudi huko Korogocho huko, ndiye anakaa huko. So anajaribu kutumanisha, juzi ametumanisha kidogo watu ya kwamba anahitaji kuongea na mimi, watu wa kifamilia.
Mm.
Nikasema siwezi kuongea naye tu hivyo hivyo hivyo, mpaka lazima nitafute kwa ukweli, aongee kwa ukweli ambao naweza ridhika kama ni ukweli, kuna vile ananitafuta.
Mm.
Yes.
Sasa nani huyo alikuwa ametumwa akutafute?
Amekuwa ametuma ndugu yangu mdogo, kunaye ndugu yangu mdogo ako kule huko nini Migori.
Ndugu yako.
Ametuma ampigie simu, akanipigia simu akaniongelesha.
Mm.
Yeah, so nilikuwa nahitaji kujua ukweli wake na mambo yake, kama ni ile mbaya kwa ukweli ama ni mambo ya story ambayo alikuwa anapiga tu na yeye nijue.
Lakini wewe uko tayari kurudiana na huyu mke wako?
Nimetoka naye mbali na nimepeleka mahali, ni bibi yangu, ni mke wangu, ako na mtoto wangu, saa hii mtoto grade 7, sina ubaya na yeye kwa sababu huenda alikuwa anafanya mambo ambayo haelewa anafanya nini.
Kwa hivyo wewe unasema kutoka kwako ilikuwa ni kwa sababu ya huyo mchungaji.
Paul wa Efeso, ati kanisa Efeso hapa Korogocho pale.
Okay, ndugu yangu usitaje jina la sababu yeye hayuko kwa hii kesi eh? Usitaje, usimtaje.
Yes. Bwana Gidi, lakini ni kitu ambaye alikuwa kuna ujenii kabisa, kuna ushahidi kwa kutosha.
Ndio, hata kama una ushahidi lakini hayuko kwa hii kesi. Angekuwa kwa hii kesi angejitetea, lakini hayuko kwa sasa. Kwa hivyo wewe sema tu ni mchungaji, lakini usimtaje majina hewani tafadhali eh? Kwa sababu hayuko hapa kujitetea eh? Na tuwezi kuamini tu yote ambayo unatuambia hapa hewani eh? Tuko redioni ninasikizwa na Wakenya wengi eh?
Okay.
Kwa hivyo ni mchungaji ndiye unadai kwamba alikupokonya mke.
Kwa bishop wache mchungaji bishop.
Bishop, hata bishop bado Anyway, ni bishop.
Mchungaji.
Unataka nimuite bishop. Kwa hivyo bishop ndio alikupokonya mke.
Yeah.
Lakini mke wako sasa hivi anaonyesha dalili anataka kurudi.
Ya, ametumanisha ndugu yangu sasa, nikasema simwendee tu direct, wache nimwendee, aliongea ukweli kwa watu, ndio tukuamini ako na ukweli ambaye anasema.
Na wewe pia unasema uko tayari kumpokea ikiwa ataeleza ukweli, eh?
Yeah. Kabisa.
Haya, kwa hivyo shikilia hapo kidogo tumtafute na tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Okay.
Haya, usikate simu tafadhali, usikate simu. Wacha tumtafute mke wako. Basi karibu tena, ni saa 2 na dakika 44, saa 2 na dakika 44 tunaendelea na patanisho. Tayari umesikia vile ndugu amejieleza, anasema alikuwa na mke ambaye ameishi naye zaidi ya miaka 15, lakini anadai kwamba kuna mchungaji ama bishop fulani ukipenda ambaye ni kama alimpokonya mke na akakaa naye kwa muda, lakini anasema ni kama sasa wamekorofishana huyo bishop pia. Sasa ni kama anataka kurudi, ameanza kutuma emissaries, ametumia ndugu yake mdogo kuweza kuwasiliana na huyu ndugu, na huyu ndugu anasema yeye angependa tu huyu mke wake ni kama aseme ukweli kitu fulani hapo, yani ni kama yani aweze
Fungue roho.
aseme mambo yake kabla yeye kukubali pale. Lakini pia ukimsikiza vile anasema bado anamhitaji huyu mke. Kwa hivyo ningependa kumpigia huyu mke wake tusikie yasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Na sijui kama pia alikuwa anataka kumulika huyu bishop ama namna gani, kwa sababu alikuwa anamtaja taja sana na inaonekana huyo bishop alimuumiza roho.
Please enter your password, followed by the pound key.
Kwa hivyo wacha tumtafute.
Bimulongo
Ngoja kidogo,
Password incorrect.
simu ya nani imekatika kwanza, ya Justus.
ya Ochieng.
Wacha tuanze na yeye kwanza. Nashangaa kwa nini simu yake inakatika.
Please enter your password. Thank you.
Simu ya Justus imekatika, kwa hivyo tunamtafuta tena kabla tumpigie. Ama ameshika simu nyingine, labda amepigiwa simu akashika. Bwana Justus, tafadhali usishike simu nyingine, tunataka kumaliza hii patanisho yako vizuri tafadhali, eh?
Please enter your password. Thank you.
Sababu naona simu yake inakuwa busy tena. Huenda kuna simu amepigiwa wakati ndio imeingia sasa. Hey, Justus.
Yes, Bwana Gidi.
Usikate simu tafadhali, napigia mke wako sasa hivi, eh?
Okay, sawa.
Na usishike simu nyingine, mtu akikupigia simu usishike, eh?
Asante.
Aya, kidogo tu tumtafute huyu mke wako. Maana baki naisha na 88 kweli.
Please enter your password. Thank you.
Hivyo tunamtafuta mke wake ambaye alisema anaitwa nani? Mulongo. Hello.
Hello.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi.
Gidi.
Yes.
Ya.
Na kupiga kutoka Radio Jambo. Sijui kama huo unasikiza Radio Jambo.
Ya, nasikiza.
Huo unasikiza, eh?
Eh.
Sasa unaitwa Namarome.
Eh.
Sasa Namarome, kuna mtu ametutumia SMS hapa Radio Jambo akisema kwamba mlikuwa mnaishi pamoja kwa zaidi ya miaka 15, lakini kuna vile mlikosana kidogo.
Ya. Ya. Ya.
Kwa hivyo alikuwa naomba kama kuna vile mnaweza elewana, kwa sababu anasema kuna vile huyu anaitwa Justus Ochieng.
Ni nani huyo? Oh.
Unamfahamu, eh?
Ya, namfahamu.
Ni mume wako ama amekuwa mume wako ama nini ilitokea?
Ni mume wangu.
Oh, ni mume wako hadi sasa hivi unamtambua kama mume wako, eh?
Hapana.
Oh, kuna vile mlitengana kidogo.
Ya.
Ah, okay. Kuna mtu hapo karibu unaongea naye ama kuna mtu ambaye anakuzuia kuongea? Eh?
Ah, mtoi.
Kwa sababu nasikia ni kama kuna mtu, unajua hii microphone ni very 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 sharp. Tunaweza kusikia mtu akiongea hapo kando.
Bwana Gidi,
Justus unasema nini?
huyo ni msichana wangu anaitwa msichana wangu huyo, sio mama yake, huyo ni msichana wangu huyo.
Hata mimi nilikuwa nashangaa hiyo sauti si kama ya mama.
Huyo ni msichana wangu Gidi.
We msichana,
Ya.
mbona upatii mama simu? Mama yuko wapi? Mama hayuko karibu?
Mama. Siko karibu naye.
Ah, ah. Mwanadada, unaitwa nani mwanadada kwanza?
Mimi naitwa Charity.
Charity.
Ya.
Charity, kwani mama yuko wapi?
Mama yako Dandora.
Oh, mama ako Dandora.
Ya.
Okay, na unamtambua baba Justus?
Ya, namtambua.
Unamtambua eh?
Ya.
Na mama anafanya nini Dandora?
Mama.
Eh.
Ngoja tu kiasi, hata mimi ndo hapa hivi hata kwa barabara nateremka Nairobi yenye penye yako.
Nani? Atunafanya nini?
Nasema
Mm.
nateremka tu kidogo, tunampelekea simu. Muongee na yeye.
Kwani ni mbali? Ni mbali.
Ni karibu kufika.
Dakika ngapi?
Kaya dakika 5 tu.
Dakika 5 itakuwa nyingi. Unajua tuko kwa redio.
Basi moja, acha basi nikimbie. Ndio hata navuka barabara.
Unavuka barabara. Okay.
Yeah.
Kwa hivyo
Bwana Gidi, hao watoto wangu wanapenda sana, in fact hata huyo msichana.
hebu muongeleshe basi, mbona usimuongeleshe hata salamu, salimia mtoto wako basi bwana Justus.
Charity,
Yes.
mama wapi?
Mama,
Yeah.
mimi siko karibu na yeye, nilikuwa nakwambia nilikuwa navuka barabara, nilikuwa nampelekea. Nilikuwa hata naenda huko hivyo ya asubuhi hii.
Sawa sawa basi, sijui sasa vile utampatia simu penye unasema hako kwa sababu sasa unajua tuko hewani.
Yeah. Nampelekea simu tu, mimi ndamwambia tu wanataka kuongea na wewe tu kidogo.
Mm.
Hai.
Haya,
Lakini okay.
kwa hivyo Charity tukupatie dakika ngapi hivi?
Dakika moja tu nakimbia tu, nafika tu saa hizi.
Haya, vuka barabara basi, vuka barabara.
Sawa.
Upelekee mama simu eh?
Sawa.
Haya, kata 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 simu yako.
Sawa.
Haya. Justus, usikate simu yako wewe.
Sawa basi.
Justus,
Yes.
huyu msichana wako anatuambia ukweli eh?
Msichana wangu anasema ukweli, hata amekuwa zaidi mstari wa mbele kusukuma kila wakati, hata nikanatafuta niambie dadi, mimi nahitaji tu tukae pamoja kwa vile nilikuwa na mama.
Mm.
So ni watoto ambao wananipenda sana, sio wabaya, wananipenda kabisa,
Ni watoto ambao wanakupenda, okay, na wanakuheshimu pia.
wananiheshimu kabisa.
Lakini nimeshangaa tu wakati nilianza kuongea naye vile anakubali kila kitu. Unajua hapo alinishangaza. Nikimuuliza unaitwa na Maroma, akasema eh.
Pesa alikuwa anataka kujua ni nini inaendelea ama ni nani hivi, yani kwa ajili yako na simu ya mamake labda.
Oh, alikuwa anataka kujua nani anamuongelesha eh?
Yeah.
Okay, na labda umejaribu kuleta watu wa karibu wawalete pamoja ama watu wa kanisa?
Sasa unajua mambo vile yalifanyika namna hivyo, ikawa sasa yeye mimi nikakaa kifa, mimi nikakuja baadaye tena hata nikapata nyumba ingine, vile naongea namna hivyo niko na nyumba ingine.
Mm.
Lakini sasa jinsi vile ne ametumanisha, nikaona wacha nifikirie, kwa sababu nimetoka nao mbali, ni bibi ambaye nimepelea, hata watu wa familia yao walijaribu sana kumkashifu kabisa.
Mm.
Lakini nini kuwa mbaya kati yake na huyo mchungaji? Ndio watu walimweleza wenye wanajua huyo mchungaji, wakasema ni kama anatumianga vitu za madawa madawa za kufunga watu macho.
Na wacha nikuulize, wakati alienda kwa huyu mchungaji, alihama kwake ama alimkodishia mahali ama ilikuwa namna gani? Sijaelewa hapo.
Sasa huyo mchungaji pia aliwacha bibi yake kupenya alikuwa anakaa huko pande za Umoja hapa. Sasa hata huyo mchungaji tukapatana, bibi ya huyo mchungaji na mimi wote tukapatana kwa hiyo kanisa hapo, tunakutana, huyu anatafuta mzee wake ambaye ni bishop hapo, na mimi natafuta bibi yangu, nimeambiwa amechukuliwa na bishop hapo. Tukawa sasa tumepatania hapo sisi wote, mimi na pande yangu natafuta kwangu, na yeye pia mama anatafuta tena kwa kwangu. So ikawa namna hiyo tu, mama akaniambia hapana, huyu nimemfumia mambo hiyo anafanyanga tena, narudi nyuma, namrudisha kwa nyumba, lakini huyo msichana ambaye bibi yako amefunikwa macho, baadaye atalia, atatupanishwa, atalia.
Kwa hivyo waliishi pamoja ama ilikuwa ni ile tu kuenda kando kando ya ndoa?
Gidi nilifanya survey, tukaenda mpaka nakuambia, mpaka nikafika kwa nyumba penye walikuwa wanaishi, nika huyo jamaa kuja kwa nyumba.
Okay, kwa hivyo waliishi pamoja kwa nyumba. Okay, hiyo ndio nilikuwa nataka kujua. Walihama wakaishi pamoja kwa nyumba, eh?
Yes, hata kuna kitendo walifanya hata mpaka nikachukua OB nikaenda mpaka Vitri, lakini nikakuja nikaangalia watoto wangu wakiniambia, baba, wachana na hiyo mambo, maneno tu utaumiza mama kwa hiyo kesi.
Haya, hebu shikilia hapo kidogo nijaribu kuona kama Charity amefika kwa mama, eh?
Okay.
Haya, dakika moja tu, shikilia kidogo. Sababu tayari tumechukua dakika kama 2-3 hivi. I hope Charity amefika ili
Please enter your password followed by the pound key.
huyu jamaa aone kama ataweza kupatana na huyu mkake ambaye angetamani sana aweze kurudiana.
Thank you.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Haya.
Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa.
Sasa
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
namba ya Charity imeenda mteja. Haya, wacha nirudie tena, huenda labda ni network, lakini wacha nirudie tena.
Please enter your password followed by the pound key.
Ama mama amemwambia zima hiyo simu, sitaki mambo ya huyo ndugu, ama sitaki kuongea hewani.
Thank you.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Haya, simu imezimwa, simu imezimwa.
Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa.
Haya, wacha nirudi kwa Justus. Justus,
Yes, Bwana Gidi.
sasa simu imezimwa ndugu yangu.
Yes. Nadhani ya kwamba wanasikiza kwa sababu mimi nilikuwa nahitaji tu hapa nipate neno yake mwangaza wake kabisa, mambo ya kiza nilikuwa nahitaji, kwa sababu mimi niko na nyumba na anajua vizuri na najua mambo ya nyumba yangu, mimi naendelea nayo tangu aende huko, yeye akalemewa. Sasa nilikuwa nataka kusikia kwa sababu anatumanisha maripoti zake. Sasa nilikuwa nataka kama ni ukweli yale ambayo anazungumzia, tuzungumze, tusikisikia Wakenya hata wakinisaidia kusikiliza.
Okay, kwa vile inaonekana ni kama labda huyo mama yuko karibu anasikiza na labda alienda ameambia mtoto azime hiyo simu. We are just speculating, tunafikiria tu labda huenda imeenda vile. Labda utumie njia nyingine, labda hawa watu ambao wanatumwa kwako uwaambie wapange mipango ili muweze mkutane ana kwa ana mzungumze.
Yeah.
Hiyo si itakuwa sawa ndugu yangu bwana Justus?
Ni sawa, itakuwa sawa, lakini sasa ni vile mambo, unajua kiti mtu mchanja, unajua tu ujanja ukiwa kwa mtu, sababu kitu ikiwa straight forward haiwezi enda hivi. Sasa mimi na mtu ni mtu straight forward. Ndio maana nilikuwa nataka kuelewa. Hata tena ikikuja mtoto simu tena kuzima, si unaona hiyo kuna chance ya mahali fulani kama anataka kunizungusha kunirudisha tena nyuma.
Lakini kama umeshagundua kwamba ni mjanja, bona ung'ang'ane urudiane na yeye ndugu yangu?
Sasa kulingana na jinsi vile napiga simu kwa ajili ya watu brother zangu, nawatuma, nawaambia, nawatuma. Ndio maana nilikuwa nahitaji leo nipate ukweli wake leo.
Lakini kwa bahati mbaya hatujaweza kumpata kwa sababu amezima simu. Kwa hivyo itabidi ukubali, na labda kwa mengi zaidi tupatie wanajambo waweze kupatia ushauri, eh?
Yeah.
Asante bwana Gidi.
Aya, ikiwa labda ameweka redio anakusikiza, hebu mwambie kile ulikuwa unataka kumwambia. Mwambie tu ni hivi na hivi na hivi na hivi.
Yes, sasa mimi namwambia na Marome, mimi nilikuwa nimependa sana, lakini yale ambayo ulinitendea na ule askofu ambaye ulitenda nayo yalinirudisha nyuma. Hata simu ambazo unatumanisha nafikiria sana kupitia kwa watoto, kuwapitia kwa simu ambazo unatumanisha, lakini sasa we mwenyewe ndio unajaribu kufail, lakini boma liko lako lako kwako wewe. Ukihitaji kuenda kwa boma huko na watoto, boma liko sawasawa. Mimi sina upingamizi na wewe, ila tu wakati mwema Bwana Gidi. Ghost, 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 sijasikia sauti yake akicheka bwana. Unajua nafurahianga sana.
Niko hapa mzee. Mzee niko hapa. Nilikuwa nasikiza tu habari zako.
Ghost.
Yes.
Aya, anasikiza habari zako na anafuatilia historia yako. Kwa hivyo kwa mengi zaidi, wanajambo watakuwa wanatoa ushauri baada ya habari za saa 3, msikilizaji.